Taratibu. Hapa tuko na mafundisho, na haya mafundisho ni mafundisho ya unabii wa Biblia. Unabii wa Biblia. Mungu wakati alipokuwa anatoa unabii alitumia njia hii. Alitumia njia hii. Na kama haujaelewa hizi ni vitu gani, ninakwambia bado injili hujapatana nayo. 1 2. Bado injili haujapatana nayo. 1 2. Bado injili 1 2.
1 2 1 2.
1 1
Inasema 1 2
1 2. Haya. Kama haujapatana na injili hii, basi itakuwa
2 1 2.
kwako haujapatana na injili inaookoa. Maana kuna injili mbili. Hebu nipe Wagalatia 1 mstari wa 8. Kuna injili mbili. Sasa inalingana wewe umehubiriwa injili gani? Kama hii injili hujapatana nayo, mimi nakwambia ukweli, wewe hiyo muda wako yote umepoteza tu. Soma andiko.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri nyinyi
Hey. Au malaika wa mbinguni atawahubiri nyinyi
injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri,
injili yoyote isipokuwa hiyo yenye tuliowahubiri.
na alaaniwe.
Kwa hivyo kuna injili ya laana, injili ya laana, kuna injili ya kweli na injili ya laana. Kila kizazi wana injili yao, yaani kila kizazi wana ujumbe wanaohitajika kuhubiriwa. Ninataka kabla hatujaendelea nikwambie kwa nini tunahitajika injili hii tuhubiriwe sasa hivi ama kwenye kizazi chetu. Kwa nini lazima tuhubiriwe ujumbe huu? Ninaomba nikukumbushe kitu fulani. Yesu alisema kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa wakati wa kurudi kwa Yesu. Wakati wa Nuhu watu walihubiriwa injili ya kuingia ndani ya safina. Safina ilikuwa ya ghorofa tatu. Nuhu alijenga safina ya ghorofa tatu. Na kule Sodoma na Gomora, waliotumwa Sodoma na Gomora walikuwa malaika watatu. Na sasa hivi malaika ambao tumetumiwa leo, ujumbe ambao tunahitajika tuhubiriwe leo, bado ni ujumbe wa malaika watatu. Unapatikana wapi? Ufunuo 14:6 hadi mstari wa 9. Sikiliza, malaika kwanza ana ujumbe gani? Malaika wa pili ana ujumbe gani? Na malaika wa tatu ana ujumbe gani? Ndio utajua hatujachanganyikiwa, tuko soba na akili zetu timamu. Ama umewahi kuona wazimu anavaa suti kama hii? Soma andiko
Inasema 14:6.
14:6.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu.
mwenye injili ya milele,
Huyo ni malaika wa kwanza, ana injili ya milele, sio injili ya kupanda mbegu. Ana injili ya milele. Anahubiria kina nani?
awahubiri hao wakao juu ya nchi,
Anawahubiria hao wakaao juu ya nchi.
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Anahubiria taifa, anahubiria kabila, anahubiria lugha, anahubiria paka na jamaa.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Kwa nini? Saa ni injili isiyokuwa ya kubagua, sio injili ya kabila fulani, sio injili ya taifa fulani. Anahubiria injili watu wote. Huyo ni malaika wa kwanza. Malaika wa pili,
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
malaika mwingine wa pili akafuata akisema,
umeanguka, umeanguka Babeli,
umeanguka, umeanguka Babeli imeanguka na ni mji ule mkubwa ambao mataifa yote wamekunywa mvinyo wa uasherati wake. Huo ni ujumbe wa pili, malaika wa pili. Malaika wa tatu,
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema
malaika mwingine wa tatu akafuata akisemaje?
kwa sauti kuu, mtu awe yoyote akimsujudia huyo mnyama
Kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake
na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
iliyo pasipo hiyo. Huo ujumbe, malaika hao watatu ndio wataokoa hiki kizazi. Hao malaika watatu, wa kwanza anasema injili ya milele, wa pili anasema Babeli imeanguka, wa tatu anasema msimsujudie mnyama na sanamu yake na msipokee chapa yake. Swali sasa, tangu siku ile ulizaliwa ukaingia Sunday school ama ukaenda kwa msikiti kwenye ulienda, umewahi kuambiwa mnyama huyo ni nani? Umewahi kuambiwa sanamu yake gani? Umewahi kuambiwa chapa yake? Hayo mambo matatu. Kama umejihusisha na mnyama huyu, huyu naona huyu na sanamu yake, na ukachukua chapa yake, mbinguni huwezi ukakanyaga. Kwa hivyo watakaohubiri wataambia watu, epukaneni na huyu mnyama, epukaneni na sanamu yake, na epukaneni na chapa yake. Lakini ujumbe huu hatuwezi kuenda hivi hivi kienyeji kuhubiri ujumbe huu. Lazima tuzingatie sheria iliyowekwa na Mungu kuhubiri ujumbe huu. Mungu ameweka sheria gani? Kwanza nisaidie 24:15 Mathayo. Huyo ni Yesu anaongea, sio mimi. Sikia Yesu anasemaje?
24:15, kitabu ni cha Mathayo.
Mathayo. Hey,
Biblia inasema basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
lile lililonenwa na nabii Danieli, na nabii Danieli,
limenenwa na nani? Limenenwa na nani?
na nabii Danieli, limesimama katika patakatifu, katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Hey, limesimama wapi? Hey, sasa ndani ya Biblia kuna manabii wengi, lakini Yesu amesema nabii fulani tu, amemtaja kwa jina Danieli. Kwa nini hajasema Yeremia? Kwa nini Yesu hajasema Isaya? Akasema Danieli, yeye ameongelea siku zetu, na kuna chukizo la uharibifu halitakaa kwa kilabu, litakaa mahali patakatifu, kanisani. Kama unatafuta shetani kule kwa kilabu, sijui ni kilabu, wacha nikwambie, utamtafuta shetani ako kanisani, usimtafute mahali ingine. Hapo ndio ameweka kiti. Sasa kama tunamtoa, tutamtoa kwa kanisa, na kanisa hiyo lazima tuitaje kwa jina. Hapo ndio utapigia polisi simu. Wacha hivyo, ulipiga mapema, ulipiga mapema. Haikuwa imefika wakati wa kupiga simu kwa polisi bado. Sasa tutakapoingia hapo ndio sasa utapigia sasa DO. Tulipigia polisi, sasa utapigia DO. Maana pengine kanisa yenye unaenda ndio shetani yako, na tukisema ni hiyo hatutawekelea, tutatumia Biblia na Biblia pekee. Hatusomi Korani. Kwa hii Korani hata ijui ni vitu gani. Kwa hii Korani ni mteja. Kwa hii Korani ijui ni vitu gani. Korani unajua ni copy paste. Lakini hii kukopi, maana hii ni mzito. Sasa ili tuelewe, tuende kwa utaratibu, tusikimbie, twende pole pole. Maana mimi nimesoma, lakini wewe ni mwanafunzi. Kwa hivyo lazima nikufundishe step by step, ndio tukifika penyewe ukuwe umeelewa. Ukipigia polisi uwe ni ukichwa gumu uko naye, maana nitakuwa nimekufundisha umeelewa. Sasa sikia, tunaanzia hapa. Unaona hapa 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 ndio tutaanzia.
Na kabla sijakuja kusoma hii, nataka nikuambie historia ya hii, ndio usome, ndio ujue hii ni nini. Katika hii dunia hii, Mungu alikuwa na taifa moja alikuwa amechagua. Alikuwa amechagua hawa ndio watu wangu, sio Wajaluo, sio Wakikuyu. Nyinyi ni bahati tu mmekula pamoja na sisi. Watu wa Mungu walikuwa ni Wayahudi pekee. Hiyo uelewe. Walikuwa wanakaa wapi? Mahali kunaitwa Jerusalem. Jerusalem, kama ungeomba ukiwa hapa, lazima ungeangalia Jerusalem, maana kulikuwa ni makao ya Mungu, tena ni mahali pa Mungu huko Jerusalem. Watu wenye walikuwa hapo, Mungu alikuwa anawapenda. Sikia, ungewaguza Wayahudi ungemuona Mungu na macho. Ungemuona Mungu na macho. Kama Mungu alikuwa anasema nimeshuka ndio niwakomboe, unacheza. Mungu anasema nimesikia kilio chao, nimeshuka ili niwakomboe. Unacheza na watu kama hao? Lakini hawa watu nao walikuwa kichwa gumu sana, Wayahudi. Mungu amewafanyia miujiza, akawatoa Misri, akakata bahari ya Shamu, yani akapata, yani barabara ikapatikana baharini, wakapita. Walipopita kupita namna hii, ndio hao wameanza sanamu, kuabudu masanamu, kuchonga masanamu, kuomba bahari. Mungu akawatumia manabii. Hebu nisomee Nyakati wa Pili 36:15. Unafikiri nakupa hadithi za Abunuwasi? Ni Biblia. Soma. Nitakuanzia hapa. Afadhali tumalizie hapa Jumamosi ijayo tukikuja kumaliza hapa. Lakini kutoka hapa wacha tuende step by step ndio uelewe. Tukimaliza leo unajua tumefika hapa. Tukikuja Kenya tunajua tumefika hapa. Twende pole pole pole. Na ni Biblia, hakuna hadithi za Abunuwasi hapa. Hakuna, na iruhusiwi hapa. Ukisema ngwe andiko, ngwe andiko, hapa hakuna hadithi. Hata ilipiga gurai gurashen. Kanisani kwenu mkasema hiyo, sio hapa. Soma andiko
Nyakati wa Pili
36:15.
36:15.
Hey,
Biblia inasema hivi katika Nyakati wa Pili 36:15.
inasemaje? 15 hadi 18.
Haya, nimefika mahali hapo, inasema naye Bwana Mungu wa baba zao
Hey, naye Baba Mungu, Mungu wa baba zao,
akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake, akiondoka mapema
hey, akiondoka mapema,
na kutuma kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake.
hey, aliwahurumia watu wake. Yerusalemu ni makao yake, watu wake ni Wayahudi.
Waliwadhihaki wajumbe wa Mungu
Lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu
na kuyadharau maneno yake
na wakadharau maneno ya Mungu.
na kuwaacha na kuwacheka manabii wake, hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake,
Ndio Mungu akakasirika na wao kabisa.
hata kusiwe na kuponya.
Hata kusiwe na kuponya.
Kwa hivyo akaleta juu yao mfalme wa Wakaldayo
Hey, akaleta juu yao mfalme wa Wakalidayo,
aliyewaua vijana wao kwa upanga
akawaua vijana wao kwa upanga
nyumbani,
mwa patakatifu pao.
aliyewaua vijana wao kwa upanga nyumbani mwa patakatifu pao, asiwahurumie kijana wala mwanamwali, mzee wala mkongwe, akawatia wote mkononi mwake,
Hey, hey, hakuhurumia mtu, hakuhurumia mtu, akawatia wote mkononi mwake
na vyombo vyote vya nyumba ya Mungu,
na vyombo vyote vya nyumba ya Mungu, vikubwa kwa vidogo.
vikubwa kwa vidogo, na hazina za nyumba ya Bwana na hazina za mfalme na za wakuu wake, vyote pia akavileta Babeli.
Hey, hey, hey. Vyote pia akavileta wapi?
Babeli,
Kwa hivyo wana wa Israeli wakachukuliwa mateka, nyumba ya Yuda wakapelekwa wapi?
Babeli.
Babeli. Hivyo tunazungumzia sasa, wamehamishwa, wako mateka Babeli. Sasa tuwafuate Babeli ndio tukuje hapa. Hatutapata hii bila kuwafuata Babeli. Huyu mwenye aliwashika mateka akawaleta Babeli, Biblia inamuita Mfalme wa Wakalidayo anaitwa Nebukadneza, mfalme wa Babeli. Akawachukua mateka, akawaleta Babeli. Sasa nisomee Danieli 1 mstari wa kwanza.
Inasema katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli
Hey. Hey. Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru
alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda
mikononi
katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake.
Mpaka nyumba ya Mungu wake.
Akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake.
Ndio mfalme akamwambia,
Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wazao wa kifalme
ndio awalete baadhi ya watoto wa Israeli, watoto ama uzao wa kifalme
na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa,
na wa uzao wa kiungwana, vijana wasiokuwa na mawaa, vijana wazuri wa uso, wajuzi wa hekima,
wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao,
werevu kwa sababu ya maarifa wao.
wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Tupe habari. Hey, hey,
Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
hey. Wakaambiwa wafundishwe elimu ya Wakalidayo na lugha yao. Hao vijana Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego, hawa vijana wanne wakawekwa kwa nyumba ya mfalme, wakaambiwa wafundishwe lugha ya Babeli na wakaambiwa wafundishwe elimu ya Babeli. Wakati walipokuwa wanafundishwa elimu hiyo, mfalme akasema waandaliwe chakula, waandaliwe chakula, chakula kiandaliwe, kiletwe kwenye ikulu. Wakaambiwa kujeni mkule. Danieli akaangalia nguruwe, bata, ngamia, sungura ndio wanakula. Danieli akaangalia akasema, we, hii chakula yenye wanakula hawa katika ikulu ya rais, hiki ni chakula najisi na Mungu wetu amekataa. Soma Danieli 1:7 hadi 8.
1:7 Inasema hivi: mkuu wa matowashi akawapa majina, alimwita Danieli Belshaza, na Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego.
Hey, akamwambiaje? Ehe. Hey. Hey. Ehe.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake
ya kuwa hatajitia unajisi
hatajitia unajisi
kwa chakula cha mfalme
kwa chakula cha mfalme.
wala kwa divai aliyokunywa.
Yaani hawa vijana ni vijana wa ajabu. Danieli, Shadraka na Meshaki na Abednego hawawezi kula najisi. Mfalme Nebukadneza alikuwa anakula najisi, wao wakasema hatuli kamwe, hatuli. Walikuwa wanakula najisi kama nini? Nguruwe. Hata hapa kuna Wakristo wanakulaga nguruwe. Unajua kama unakula nguruwe, ile mbinguni ambaye Danieli atakuwa ndani hukanyagi. Mbinguni ya watu wanakula najisi hakuna. Hakuna mtu wa Mungu amewahi kula najisi, hakuna. Na kama hako kujeni mtoe kwa hii Biblia yote. Hebu nipe 66 16 hadi 17 Isaya. Wewe unayekula nguruwe usimcheke mtu anakula panya. Wewe na yeye ni mabrother. Nyinyi mnaitana brothers. Unacheka wewe mtu anakula panya na wewe unakula nguruwe. Nyote wawili ni kitu moja, ni brothers. Soma andiko usikie.
Inasema kwa maana Bwana ateta na wote wenye mwili
Hey! Bwana atateta na wote wenye mwili
kwa moto na kwa upanga wake,
kwa moto na kwa upanga wake.
na watakaouawa na Bwana
Watakao uawa na Bwana watakuwa wengi.
watakuwa wengi, watu wale wajitakasao na kujisafisha
Watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani.
katika bustani, nyuma yake aliaye,
Hey! Nyuma yake aliye katikati,
wakila nyama ya nguruwe
wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya
na machukizo na panya watakoma
Mcheke wanaokula panya, nyote ni kitu moja, mnakula machukizo. Danieli wakasema hatukuli, wakawa pande ya Mungu. Walipokuwa pande ya Mungu, Mungu naye akaja Babeli. Alikuja kwa njia gani? Ayubu 33:14.
33:14.
Njia gani Mungu alitumia kuja Babeli? Kulikuwa na mfalme Nebukadneza asiyemjua yeye. Mungu alitumia njia gani kuja huko Babeli? Soma andiko.
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja na hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto,
naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito ajili yapo watu.
katika maono ya usiku. Naomba unichukulie laptop unifungulie hapa, maana leo nitaweka wachawi wa hapa muwasikie. Wachawi nitawaweka hapa. Nichukulie laptop niwekee pale na niwekee moto hapa, maana wametuzuia kuweka ile ya usiku, tutachanganyikana hapa. Wacha tutumie hii basi. Nikuwekee wachawi ambao mnaendaga kwao, na Nebukadneza na yeye alienda kwa wachawi, hawakumsaidia. Najua mnafikiriaga kuna mtu ati mchawi hamna kitu, asikutishe. Hawajui kitu wachawi. Na kama wanajua wachawi kitu, kuna michezo inachezwa ya pesa. Unaona wanaandika ati mimi ni mtesi, ati mimi ni daktari wa miti shamba, ninatibu kisununu, ninatibu mapesi. Mapesi inatibiwa aje? Ati yako na dawa ya mapesi. Ati niko na dawa ya kazi. Ya biashara. Dawa ya biashara ni gani hiyo? Huyo ni mchawi, wachana naye, ni mganga. Mungu anakataa, anasema usiwaendee, utajitia unajisi nao. Hawakusaidii kitu, wanakuongezea shida. Tegemea Mungu, wachana na wachawi. Anasema ati oh, unajua siuzagi hii biashara yangu, ati tunaenda kutafuta hirizi, tunaweka hapa ndio uuze. Uuze kwa hirizi. Huyo ni mchawi tena, umeenda kwake akakuomba pesa, na wewe anataka akusaidie upate pesa. Si ajisaidie kwanza? Si ajisaidie yeye kwanza apate pesa. Tunatibu kisonono na natibu mapenzi, na analipisha 5,000. Analipisha 5,000, si ajitibu yeye kwanza. Soma andiko. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, na utoke pande hii kuja kaa hapa.
Hii ni simu ya nani?
Mwalimu bado.
Simu wacha huko. Wacha kwa gari simu.
Tidwa timo nade? Kikawo gin extension moro kose onge?
Ile extension. Ni gani?
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito unapomujia watu. Yaani wakati umelala, usingizi umelala kabisa, unang'orota, Mungu anakuja kwa ndoto. Lakini si ndoto zote. Kuna ndoto nyingine unakula githeri, muthokoi, kila kitu unakula, siku moja unaenda unalala, unaota. Hiyo si ya Mungu hiyo ndoto. Karibu sana shehe.
Ah, Sheikh Hamid.
Karibu kwa mkutano.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu mkutano.
Ni mkutano wa dini zote. Sasa soma andiko hiyo.
Eh?
Danieli 2 mstari wake wa kwanza. 2:1, 2:1 Danieli.
Tunajadili vitabu. Ndio.
Inasema hivi,
Qur'an.
Ama tumsalimie shehe kidogo. Hebu shehe nikusalimie kidogo hapo. Hebu kidogo. Karibu hapo nikusalimie kidogo hapo. Hapo kwa msomaji. Barikiwa, karibu hapo kwa huyo msomaji. Nikusalimie. Alafu wewe chukua hiyo vitabu hapo. Niweke Qur'ani hapo kidogo. Msalimie kidogo tu huyu shehe. Hawa Waislamu wa Stera ni Waislamu wa ajabu sana. Wana upendo wa hali ya juu. Yaani nimeenda hii Kenya sijapatana na Waislamu kama hao. Waislamu ambao wana upendo wa hali ya juu. Hebu mpe mic.
Laptop.
Habari shehe wangu.
Nzuri.
Mimi naitwa Dasha Francis.
Wacha tu
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Athman Ali.
Agomani Ali. Wewe ni Muislamu.
Mimi ni Muislamu.
Kuzaliwa ama uliingia?
Nilizaliwa ndani
Umezaliwa ukalelewa hapo hapo.
hapo hapo.
Pia mimi nimezaliwa katika imani ya Kikristo na nimekuwa nikalelewa hapo hapo, na sasa mimi ni Mkristo hivyo.
Yes. Yes.
Lakini vile mimi ni Mkristo na wewe Muislamu, kuna mambo mawili ambayo tunahitajika turekebishane, lakini kwa upendo, si kwa vita.
Naam. Yenyewe. Kweli.
Maana kuna mambo tunakubaliana na kuna mengine hatukubaliani. Kwa hivyo yale tunakubaliana tuyaache, yale hatukubaliani tusaidiane. Nikusaidie wewe ama unisaidie mimi, si ndio?
Ndio.
Kwa mfano, sisi kama Wakristo tunaamini ya kwamba hakuna imani yetu bila kufa na kufufuka kwa Yesu. Hatuna imani. Lakini nyinyi mnasema Yesu hakufa, ama hamsemi hivyo?
Isa bin Maryam, sio Yesu, Isa bin Maryam.
Isa, Na sisi tunamuita Yesu mtoto wa Mariam.
Yes.
Sasa nyinyi mnasema Isa bin Mariam, mnaamini alikufa msalabani?
Sisi hatuamini alikufa msalabani.
Mnasemaga alifanyaje?
Mwenyezi Mungu alimchukua.
Mwenyezi Mungu alimchukua kabla hajakufa. Kuna ushahidi kwa Qurani.
Mwenyezi Mungu alibadilisha mtu sura yake.
Oh, mtu.
Lakini Isa Mwenyezi Mungu alimchukua.
Kwa hivyo Mungu alichukua sura ya Yesu akaweka kwa mtu mwingine, alafu Yesu akamchukua kwake.
Yes.
Kwa hivyo Yesu hajakufa, hakufa,
Yesu hajakufa hata alisema atarudi.
atarudi. Kwa hivyo mnamngojea Yesu arudi akuje akufe?
Sisi hatumngojei.
Hamngojei Isa.
Sisi hatumngojei.
Hebu mpe huyo. Hebu nipe 43:61, 43:61 Qur'ani, alafu betri inaisha. Lamogi
43
61 Qur'ani
inasema hivi katika 43:61, kitabu ni cha Qur'ani.
inasemaje? 43:61 Qur'ani.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama.
Na kwa kweli mpe maiki. Huyo nani huyo? Alama ya kiyama.
Huyo ni Isa.
Na kiyama kama Yesu ndiye alama ya kiyama, unangojea ama ungojei?
Tunangojea.
Kwa hivyo Yesu mnamngojea, si ndio? Lakini mnamngojea akuje afanye nini? Akufe?
Akuja waonyeshe ukweli uko wapi.
Sisi na nyinyi
Nyinyi. Watu wote.
atuonyeshe watu wote. Lakini una ushahidi ya kwamba Yesu hakufa? Ushahidi unaye?
Sasa sisi hatuamini kwa sababu unapata wakati wanasema wale maaskari ambao walikuwa na mchunga wamepata yuko.
Wamepata yuko.
Nani alimchukua?
Ni kusikia unasikiaga ama ulisoma?
Si imeandikwa.
Mimi naona Mungu ndani ya Qur'ani alimuua Yesu na akamfufua. Nitoe andiko.
Ngoja kidogo tuende tu polepole.
Twende pole pole.
Islam. Wewe si Muislamu.
Alikuwa Muislamu lakini ametoka. Wacha huyo. Unaona huyu? Hapo apige mwingine. Huyu hajamaliza hata wiki mbili huyu.
Hebu muite hapa tafadhali.
Hebu kuja hapo, hebu enda pale. Huyu hajamaliza wiki mbili. Huyu ako wapi huyo mwingine? Kuja Juma, Salim. Salim. Salim kuja hapa. Huyu naye anaitwa Salim Juma. Huyu ni Salim Juma. Huyu naye alikuwa anaitwa Zaidi. Usimsumbue huyo mzee. Amekuita tu kwa amani, achana naye. Mpe muda wake aongee. Haya, ndio huyo. Anatakaje?
Muislamu.
Alikuwa Muislamu.
Ulikuwa Muislamu.
Haya, chukua microphone ya jibu.
Sasa kama ulikuwa Muislamu, umeasi kwa nini?
Haya, chukua mic, jibu huyo mzee.
Asante sana mwalimu. Ameuliza kwamba nilikuwa Muislamu na kwa nini niliacha Uislamu. Umeulizwa swali gani wewe? Hilo swali ndo mimi niliulizwa nikashindwa kujibu. Hilo swali. Mwalimu,
Hiyo swali ya kusema Yesu hakufa, una ushahidi? Yeye alikosa akatoka Uislamu.
mimi nilikosa. Wewe uko nayo?
Hata wewe ukikosa unatoka leo.
Unasemaje?
Si unatoka Uislamu kama unakosa?
Uislamu, wacha nikwambie ndugu yangu,
Nakusikiza.
Hii ndio dini ambayo nimezaliwa ndani, nikalelewa ndani na nitakufia ndani.
Usiseme hivyo. Wewe unaweza taka mimi nikuwe Muislamu? Unaweza taka kidogo nijibu tu.
Naweza kupenda uwe Muislamu.
Na mimi naweza penda uwe Mkristo. Unaona? Sasa tufanye hivi. Kile unachokiamini udhibitishe, ndio tujue unasema kweli. Na kile ninachokiamini nidhibitishe. Sasa naomba unipe andiko kwa Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, Isa bin Maryam hakufa. Unayo?
Takufafanulia tu sura ndogo ya mwisho kabisa ambaye ni kul wallahu, si ndio?
Nifafanulie.
Ndio inafuatana na surati al-Fatiha, sio?
Ile ni sura ya 112.
Na ukiangalia mali wameandika alhamdu, zinafuatana na kul wallahu. Sasa ngoja,
Mimi naomba utupe hawa wote wako hapa wa Kristo.
umeniambia kuna Waislamu hapa, si ndio?
Wako.
Naomba moja tu anifafanulie maana ya kul wallahu peke yake.
Ndio huyo mwambie akutafutirie.
Hiyo mvua ni kidogo itaharibu. Itaharibu. Haiwezi haribu hii.
Qul huwallahu, sema Mwenyezi Mungu.
Kulu Allahu ahad.
Ananiambia niseme qul huwallahu, maana ya qul ni sema, huwallahu, yeye Mwenyezi Mungu.
Ayo.
Ahad ni umoja, Allahu samad, yeye Mwenyezi Mungu tu ndiye anakusudiwa kuabudiwa na viumbe vyake. Lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, wala hafananishwi na chochote.
Aya, mpe maiki. Nimekuuliza swali gani?
Unaongea, tunaongea mambo mengi.
Nimeuliza hivi, kuna andiko kwa Qur'ani Yesu hakufa? Sijauliza kulu Allahu ahad. Hiyo najua. Niliuliza hivi, kuna andiko Yesu hakufa? Si wewe umesema Yesu hakufa? Isa bin Maryam.
Mimi vile nimelelewa mpaka nimetosha hivi
Unaambiwa hakufa.
ndio hakufa.
Mpe nikuonyeshe alikufa, walikudanganya. Chukua Qur'ani sasa. Walikudanganya, ndio naona hao waliacha Uislamu. Waliuacha kabisa wote hao. Mpe usikie.
Mimi sitawaacha.
Kwa sababu utakataa, si kwa sababu ya ukweli. Mpe huyo. 3:55 Qur'ani.
355.
Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aha.
Tulia kwanza Sheikh, wewe ni mzuri sana.
Huyu ni mzee mzuri tu. Ni vile nataka kutumia kifua nasema siwezi toka.
Inasema
Soma andiko.
pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, wewe Jesus,
ewe Isa, mimi nitakufisha
mimi nitakuua,
na nitakunyanyua kwangu.
wala fyuka ileya. Mpe maiki. Mungu ndani ya Qur'ani amesema hivi, wewe Isa, mimi nitakuua na mimi nitakunyanyua kwangu.
Iko sawa, wachana nayo. Iko sawa.
Nitakuua kwanza, alafu ndio nikunyanyue. Sasa wewe unakubali alinyanyuliwa, si ndio? Ako mbinguni. Na Mungu anasema kabla hajamnyanyua atafanyaje kwanza? Atamuua. Kwa hivyo kama alimnyanyua, ina maana alifanyaje? Kulingana na vile alikuwa ameahidi, aliahidi nitakuua kwanza alafu nikunyanyue. Na kwa sababu Mungu hawezi danganya, alimnyanyua Yesu baada ya kufanyaje? Kumuua. Sawa?
Unataka kwa hivyo?
Yes, tuendelee.
Haya, mpe asome.
Haitakuwa inashikika.
Nataka sasa nikuulizie sasa mashehe, maulama. Maulama wanaokubalika katika dini.
Leta Qur'an.
Tuwaulize, nyinyi mnasemaje?
Alafu hapa stima iko. Na leta Qur'an weka hapa.
Yesu vile alivyoenda kwa Mungu, alikufa ama hakufa? 3:55.
355 Qur'ani katika tafsiri ya Ibn Kathir inasema, ini mutawafika
Qur'ani. Inasemaje? Ini mutawafika.
ayi inni mumituka Mimi nitakufisha.
Ndio. Eh.
Nini?
Eh.
Nitakuua.
Aha.
Waqala Muhammad ibn Ishaqa, na anasema Muhammad mtoto wa Ishaqa, an Idrisa, kutoka kwa Idrisa, an Wahabi, kutoka kwa Wahabi, amatahu Allahu thalathati ayami, Mungu alimuua Yesu siku tatu.
Ehe. Eh. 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 Ndio. Ehe. Mungu alimuua Yesu siku tatu.
Thumma ba'athahu, kisha Allah akamfufua.
Eh. Ehe.
Thumma rafa'ahu ilaihi, kisha Allah akamnyanyua kwake.
Eh. Mpe. Mungu ndani ya Qur'ani alimuua nani?
Na ule sio lazima.
Amemuua Isa.
Alafu akamfufua.
Sawa.
Yes.
Alafu akamnyanyua wapi?
Mbinguni.
Sasa mbona wewe unasemaga hakufa?
Ngoja kidogo. Twende tu polepole.
Eh.
Vitabu hapa duniani.
Eh.
Na naona mnajua ndani ya kitabu vizuri kabisa, lakini hapa duniani Mungu alituma vitabu ngapi?
Eh. Mungu alituma vitabu gapi?
Yeah.
Naomba nichukulie kitabu kinaitwa Asili ya Uongofu. Tuliacha huko eh? Ametuma vitabu vinne: Torati, Zaburi, Injili, Qurani.
Zaburi nani alikuja nayo?
Daudi,
Alafu Taurati,
Musa,
Injili, Qurani.
Isa, Muhammadi.
Sasa nyinyi mnaamini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu?
Mpe huyo nimuulize Muhammadi. Qurani 4:79. Si ajisemee mwenyewe.
479.
Tunaamini Muhammad ni mtume wa Mungu. Muhammad tuambie.
479 Qur'ani inasema, wema uliokufikia
Inasemaje? Wema uliokufikia wewe mtume
umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
umetoka kwa Mwenyezi Mungu.
na ubaya uliokufikia
Ubaya uliokufikia wewe mtume
umetoka nafsini mwako
umetoka nafsini mwako.
mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi
Hey, maliza. Sikia hapo. Nasi.
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Hey. Ehe. Hey. Mpe. Hapo Mungu ametuma ama ni shahidi?
Huyo ni shahidi.
Lakini kuna wale walifanyaje? Walimtuma, si ndio? Nasi tumekutuma kwa watu uwe mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Kwa hivyo sisi tunaamini Mungu ni shahidi, aliangalia Muhammad akitumwa na watu fulani.
Ngoja kidogo. Mwenyezi Mungu si ndiye aliyemtuma?
Hiyo andiko inasema Mungu alikuwa shahidi. Kuna waliomtuma.
Kina nani ambaye walimtuma?
Wanasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Sasa tukitaka kujua ni akina nani, tunarudi kule kwenye pango la Hira. Pango la Hira si alibanwa, alibanwa akaambiwa ikla. Akaenda nyumbani akampata Hadija. Hadija akampeleka kwa Waraka. Waraka akamwambia jibashirie, wewe ni mtume. Kwa hivyo yule alituma Muhammad ni Waraka na Hadija. Mungu akiangalia. Unajua hiyo?
Hiyo siamini.
Mimi nikusomee.
Soma tu tusikie.
Haya, mpe huyo. Maisha ya mtume iko. Tumeacha nipe 96 basi. Mstari wake wa kwanza.
99 Qur'ani
96. Qur'ani sura ya 96, soma pale maelezo.
ndiyo inasema hivi.
Inasemaje?
Haya, nimefika hapo maelezo yake. Inasema hivi katika maelezo yake.
Sura ya 96. Sura ya 96. 96. Hiyo ni sura ya 96 unasoma hiyo? 96. Haya, soma hiyo.
Ni Farisi. Hiyo ni chapa ya 5, ile ni chapa ya 8. Zote ni Qur'ani tu, ni chapa tofauti tu. Ama tumuonyeshe na Qur'ani hiyo yenye iko hapo chini 96 sura ya kwanza. Ukikataa hiyo narudi kwa hiyo.
96
Sura ya 96
aya yake ya kwanza.
aya ya kwanza pale chini.
Oh, iko mwalimu, samahani. Inasema inasema kwanza hivi, soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba. Maelezo yake. Tumetangulia kusema katika Suratu Duha maelezo ya aya ya 8. Bwana wetu Muhammad SAW kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuwaona jamaa zake katika upotovu,
Ndio.
naye hajui namna ya kuwaongoa. Mwisho akahama majabalini.
Akaenda mpe maiki. Muhammad kabla hajapata utume alienda kwenye majabali. Hajapata utume bado.
Sasa kama alienda kwa majabali huko, nani alimtuma huko?
Nani alimtokea? Hakuna mtu amemtuma, si nimesema alienda. Hajatumwa na mtu, alienda mwenyewe.
Alienda mwenyewe,
Sasa kule alienda ndiye alipatana na mtu akambana.
ambayo ni malaika Jibril.
Kwa vile mnavyosema, yeye hakusema, yule malaika hakujitambulisha. Ni nyinyi mnasema ni malaika, lakini yule malaika hakusema mimi ni malaika.
Kwani nani alimbana?
Yule mwenye alimbana,
Wewe pia ukifikiria nani alimbana?
mpe huyo. Qur'ani 2:97.
297.
Mwenye alimbana, mwenye alimbana. Sasa mwenye alimbana ndiye alimpa Qur'ani.
Apewe dawa.
Acha tufike mahali hapo.
Qur'ani 2:97.
Mzee wetu ni mzuri tu.
Atabatizwa.
Yaani inaitwa Sura Al-Baqara aya ya 97.
Hiyo inaitwa Suratul Alaka, sio Suratul Ikra.
Asoma hiyo.
Inasema, sema aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Muhammad aliyekuwa ni adui wa Gabrieli.
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Mpe maiki. Kumbe yule alimteremshia Qur'ani Muhammad ni adui wa nani? Ni adui wa nani?
Unasema nani aliteremsha Qur'an?
Si mimi nasema, ni Qur'ani. Si nasoma iko hapo, si unaona? Usiseme nasema.
Unajua hizi ni vitabu za Mwenyezi Mungu, lakini tusigeuze ati tunataka kuconfuse na binadamu.
Mimi nataka usome, soma mwenyewe. Mimi sitaki kugeuza.
Hizi ni vitu ambaye tulizaliwa tulipata kama ziko.
Ndio nasema tusome vile zimeandikwa, tusiongeze. Mpe asome vile imeandikwa.
Inasema, qul, sema, man kana aduwan li Jibril, aliyekuwa ni adui wa Jibril, fa innahu nazzalahu, basi yule adui ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Ko sema. Mpe maiki.
Hebu nisomee Suratul Ikra ulimalizie hiyo aya.
Ikila ngapi?
Na kuomba. Nafikiria ziko hapa zote, si ndio? Msitujadanganye kwa sababu binadamu si mjinga.
Sasa tunakudanganyaje na tunakusomea Qur'ani? Labda useme Qur'ani inadanganya, sio sisi.
Ndio nasema hebu nifungulie Suratul Ikra. Sikilizani.
Unatafuta nini hapo? Isema adui.
Hakuna Suratul Ikra. Alaka ndio. Hebu nitafutie.
Sio ikila, alaka. Sasa mimi nimesoma Qur'ani. Sasa unasema tunapoteza watu. Sasa unapoteza watu na Qur'ani. Soma.
Ndio gani? Si ndio hii? Ikra bismi rabbika alladhi khalaqa. Soma kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyeumba, sio aliyemuumba. Sasa huyu ni nani ambaye aliweka hii aya?
Sasa tunauliza,
Na aliteremshiwa nani hii aya Ikra?
ndio tunasema hivi, yule mwenye aliteremsha Qur'ani ajiseme yeye ni nani. Tusimsemee
Qur'ani imeteremshwa na Mwenyezi Mungu.
andiko. Tupe andiko Mungu aliteremsha Qur'ani.
Sasa maandiko si ndio hizi Mwenyezi Mungu aliandika?
Si mimi nimesoma Qur'ani inasema mwenye aliteremsha, wewe unakataa. 2:97 soma. Sasa wewe unakataa kitu imeandikwa kwa nini?
Kuna mali zingine ambayo sioni kama ziko sawa.
Yaani Qur'ani kuna mahali haiko sawa.
Unajua mnajaribu kubadilisha badilisha hizi vitu.
Kama tumebadilisha sema tumebadilisha wapi? Paulo, fungua hilo andiko na
Nataka mnisomee hii Ikra mpaka imalizike, kila mtu akisikia hapa.
si tumesoma hapo na tukamalizia. Na wewe kwa nini usitusomee hiyo?
Hebu
Hebu tusomee hiyo imalizike 2:97.
alafu nifafanulie hiyo sura.
Alafu kabisa soma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika.
Kul.
Sema, sema aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Sema. Aliyekuwa ni adui wa malaika Gabrieli.
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Mpe mwenye aliteremsha Qur'ani anaitwaje na hiyo Qur'ani? Sasa unafanya hivi hivi. Sasa si ndio nakwambia kutoka Uislamu.
Siwezi toka ndugu yangu
Kwa nini usitoke na hiyo unautaka?
kama mjanifafanulia hii aya,
Si mimi nafafanua. Nafafanua hivi. Yule ambaye ni adui wa malaika Gabrieli.
sitakubali. Hebu ngoja kidogo, twende pole pole.
Sawa.
Nataka nasoma na Kiarabu na huyu jamaa ananigeuzia.
Na mimi nakutafsiri. Sawa, soma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ikra bismi rabbika alladhi halaka.
Japokuwa umesoma makosa, nasema iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, si halaka. Basi inasema soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba.
Halaka al-insanu min halak.
Khalaqa al-insana min alaka, alimuumba mwanadamu kwa toni la manii.
Halaka al-insanu min halak. Ikra wa rabbuka al-akram
Soma kwa jina la Mola wako aliyetukuka,
alladhi allama bil kalam.
ambaye amemfundisha mwanadamu kwa kalamu.
Allama al-insanu ma lam ya'lam.
Alimfundisha mwanadamu yale asiyoijua.
Allama al-insanu ma lam ya'lam. Kalla innal insanu la yatgha. Ati?
Soma haya vizuri.
Halaka al-insanu min halak. Ikra wa rabbuka al-akram alladhi halaka. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ikra bismi rabbika alladhi halak.
Aha, tafsiri.
Nikifasiri venye unataka, ikra bismi rabbika alladhi halaka. Halaka ni kuangamia. Acha nifasiri venye mzee anataka.
Mtengenezee tu kama amekosea, mtengenezee tu.
Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba. Khalaqa al-insana min alaka, alimuumba mwanadamu kwa toni la manii. Iqra wa rabbuka al-akram, soma kwa jina la Mola wako aliyetukuka. Alladhi allama bil kalama, aliyemfundisha mwanadamu kwa kalamu. Hoja yako ni gani?
Ampe mic. Sasa hoja yako gani sasa?
Sasa twende tu polepole, msi
Sawa, mimi sina habio.
sasa mimi naitwa Athman Ali.
Adhumani Ali.
Naam.
Na mimi naitwa Francis Dasha.
Francis Dasha, uliniambia ulikuwa Muislamu.
Mimi sijasema, mimi nimesema mimi nimekuwa Mkristo tangu tangu. Wale wamekuwa Waislamu ni hawa. Si mimi.
Sasa tuseme hivi kwa upole, mmekuja ku kashifu dini ama mtatufundisha?
Tunakufundisha. Uko tayari?
Tuko tayari.
Mpe huyo. Qur'ani 46:9. Wacha nisikie kama utaruka tena hapo useme usiruke.
46.
46:9 Qur'ani.
Acha nifike hapo aone.
Amesema tumfundishe.
Ndiyo, mzee wetu ni mzuri, akiokoka tutamwita Paulo.
Haya, soma.
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Sema. Muhammad mtume wenu anasema yeye sio kiroja mpya katika mitume.
wala sijui nitakavyofanywa mimi
Yeye mwenyewe hajui vile atafanywa.
wala mtakavyofanywa nyinyi.
Mpe.
Wewe mtu mwenye anasema hajui vile atafanywa na hajui vile utafanywa, sasa unamfuata wa nini?
Wewe ngoja kwanza. Nini? Mwenyezi Mungu alituma vitabu 4, si ndio?
Kabla tujaenda kwa vitabu nne, andiko hilo limesema Mtume Muhammad hajui vile atafanywa na hajui vile wewe utafanywa. Sasa wewe uko katika hali hatari.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Kidogo tu nitakupa nafasi na wewe uongee. Nijibu kwanza yangu, alafu nikupe nafasi uongee na mimi nikujibu. Maana ukiongea na mimi niongee itakuwa si kufundishana, ni kubishana. Sasa andiko limesema Muhammad hajui vile atafanywa na wewe hajui vile utafanywa. Sasa mimi naomba uniambie, nitafuata Mtume Muhammad nipate faida gani wakati yeye hajui vile atafanywa? Nipe faida ya Muhammad. Nipe.
Na wewe nipe faida ya Isa.
Mpe huyo. 14:1 Yohana. Hiyo ni kama kuuliza polisi tear gas.
Faida ya Yesu Kristo.
14:1 Yohana. Faida ya Yesu.
Acha mzee apate faida ya Yesu. Musifadhaike mioyoni mwenu.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Munamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Mnapomwamini Mungu, mniamini na mimi Isa.
Nyumbani mwa Baba yangu
Nyumbani mwa Baba yangu mimi Isa kuna makao mengi.
muna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Kwa nini?
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Ili nanyi hapo hapo 6.
Sita nasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Isa akamwambia, Yesu ndiye njia na mpe. Hiyo ndio faida ya Yesu.
Njia yake si ni mtume ama ni Mungu
Amesema mimi ndiye njia ya kuwapeleka watu kwa Mungu.
ambaye yeye ni mtume hata, si ndio?
Ni mtume. Ametumwa.
Yeah.
Sasa ametumwa apeleke watu kwa Mungu. Muhammad ametumwa apeleke watu wapi?
Muhammad si ametumwa apeleke watu kujua mambo ya Mwenyezi Mungu.
Mpe nimuulize. Muhammad, wewe umetumwa kupeleka watu kwa Mungu ama unapeleka wapi? 1971 Qur'ani.
19.
71 Qur'ani.
Nafasi ambako Muhammad atapeleka watu.
Yesu anapeleka watu kwa Mungu, wewe Mtume Muhammad unapeleka watu wapi?
Acha tuangalie upande wa pili.
Aseme mwenyewe, sisi tusimsemee. Soma.
Qur'ani inasema, wala hakuna yoyote katika nyinyi
Muhammad anawaambia hakuna yeyote katika nyinyi Waislamu.
ila ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam, na ni wajibu ya Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Mpe Muhammad anawapeleka wapi?
Ngoja bwana, hujanijibu vile. Unajua baba, hata mcheke, lakini tutaenda tu polepole.
Unajua mzee wangu, wewe ile kitu unafanya utaki maandiko.
Vitabu hizi,
Qurani ikisomwa unakataa.
ngoja kidogo. Hizi vitabu si umesema ni 4, ambaye moja ambaye alikuja nani nani?
Ni nne. Yaani Musa ya kwanza ni Musa Torati, Daudi Zaburi, Isa Injili. Hii ya Muhammad ya Qurani.
Sasa hao wote si ni mtume wa Mwenyezi Mungu?
Hii Abana, hawa watatu ni wa Mungu. Muhammad si wa Mungu
Una hapa ukisema ni Muhammad,
kabisa. Na niko na ushahidi. Niambie nikupe ushahidi.
hebu nipe ushahidi.
Mpe huyo. Qurani 46:29.
Mupe. Na unaenda wapi? Wewe unaenda wapi?
46:29 Qurani.
46:29.
Qurani.
Na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'ani.
Na wakumbushe kundi la nini? Kufanyaje? Mpe maiki. Nani huyo aliletewa majini?
Hiyo kitu hakuna hata kwa Qur'ani haiko.
Msome kwa Kiarabu sadi. Kwa Kiarabu.
Kwani hiyo ni kitabu gani hiyo? Sio ni Qurani.
Kuna
Soma kwa Kiarabu, mpe asome kwa Kiarabu.
Mzee, unajua soma Kiarabu?
Unajua Kiarabu? Anajua, si nimesikia ameongea maana ya Kiarabu hapo.
Hiyo alikariri mwalimu.
Alikariri Hajui kusoma.
Ndio.
Aya, msomee.
Hajui, ndio hii hapa.
Wa idha sarrafna ilaika nafarun minal jinni, Kundi la majini.
Tulikuletea nini? Kwa hivyo Muhammad ni mtume wa Mpe maiki.
Wa majini.
Si Qur'ani, sio Biblia.
Sasa
Sasa
una kashifu Kiislamu hata jina ya dini ya Kiislamu ni ya majini.
Sio mimi, ni Qur'ani. Sasa mimi naingilia wapi?
Na hizi vitu si zimeanzika kama hatujazaliwa.
Sasa wewe unahitajika uache dini ya majini. Unafanya nini hapo?
Wewe endelea hivyo, lakini mimi niko pale pale.
Utoki.
Asante mzee wangu.
Haya, asante mzee. Mzee amekataa Injili. Hatuwezi kumlazimisha. Kuna Muislamu mwingine anaweza kuwa jahazi. Kuna mwingine anaweza kuwa jahazi Muislamu.
Sheikh Uthman.
Sasa anakataa Qurani hadharani. Haya, kuna mwingine? Mwalimu wangu, nipe Qurani 17:81.
Niko
Hebu mzee asikie hiyo haya.
17:81.
Amesema anaitwa Adhumani. Adhumani, sikia hiyo andiko.
Sheikh Uthmani 17:81, kitabu ni cha Qurani. Nasema ukweli umefika
Ukweli umefika
na uongo umetoweka, umekwisha ondoka.
Uongo umefanyaje?
Umekwisha ondoka. Uongo mwishowe huo ndio wenye kutoweka, Kuondoka.
Kufanyaje? Nani ametoweka?
Muislamu.
Basi ukweli ndio huo umefika. Haya basi, wacha tuendelee na fundisho letu. Kama kuna Muislamu mwingine muwalete hapa tuwatibu. Sasa hapa tunazungumzia haya. Haya ndiyo tunayoyazungumzia haya. Hapa Nebukadneza aliota ndoto. Alipoota ndoto akawaita wachawi wamuelezee ndoto na tafsiri ya ndoto, kwa sababu alisahau ile ndoto ilikuwa ni ya Mungu, na Mungu alikuwa ameleta ile ndoto kwa makusudi na akaiondoa kwa sababu alijua Nebukadneza atawaendea wachawi. Alijua, maana Mungu anajua kwa akili zako kabla ufanye, anajua. Ile laptop ilienda wapi? Ama iko mvua itaharibu tena. Sasa naomba unisomee Danieli 2 mstari wake ni wa kwanza. Hapa nataka niwaonyeshe mambo makubwa sana. Unajua, kabla tujasoma nisomee 2:27. Ndio jua ya kwamba hii ni ndoto hii. Tukianzia hapa, tukifika hapa utakuwa umeona corona. Unaona, kuanzia hapa tukifika hapa utakuwa umejua corona ilitoka wapi na iko na mpango gani. Alafu tuanze safari, tukuje hapa, tukuje hapa, tukuje hapa, tukuje kwa hii, alafu tukuje kwa hii, tukuje kwa hii, tupate hapa. The end. The end ni Yesu, tutakutana na yeye mawinguni. Ndio tukutane na Yesu mawinguni, lazima tupite huku. Huku kote huku. Lazima tupite. Kwa hiyo hapa tunakuja kitu inaitwa historia. Tunakuja history, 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 history. The end. Mwisho wa dunia. Sasa ukitaka kujua kwenye tuko na kwenye tumetoka ni hii tu, hakuna njia nyingine utajua. Sasa leo basi wekeni, nimeona nini imeisha. Mimi leo nawawekea wachawi wote wa hapa ambao wamefungua kanisa na kumbe ni wachawi, wanawadanganya tu. Ndio hawa wanapigia polisi simu, kujeni kuna corona wako hapa. Badala wanyamaze, hata tuhubiri wanatuitania. Yesu alisema watawasaliti. Si unaona inatimia? Yaani watu ambao ni wa kanisa wanakusaliti wewe. Hata si afadhali Muislamu kama huyo ameongea mambo yake piu ameenda. Hana mambo. Mwingine nakusaliti. Na kuwekea nyinyi mtasikia sauti, alafu nitamuelezea kile kinaendelea hapa. Wale wako karibu hapa ndio watachungulia. Lakini sasa hii mambo ya Mungu kuvuka ni ngumu, ngumu sana.
Maandiko inasemaje?
Inasema Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema,
Iko wapi?
Saidie tubebe tupeleke ushike.
Nataka nini? Hii kitu ya ku
Chukua karatasi ndogo. Wachaji umbrella. Nani ako na umbrella hapa?
Haya, soma.
Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, Ile siri uliyouliza,
Akasemaje? Ile siri uliyouliza mfalme wenye hekima
mfalme, wenye hekima hawawezi kukufunulia mfalme,
hawawezi kukufunulia mfalme, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu.
wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu, Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Kuna Mungu mbinguni afunuaye siri, Amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Umbrella
Ndoto yako na jonzi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako.
Simama kwanza. Hii ni ndoto ya Nebukadneza, na Biblia imesema ameambiwa vile kutakavyokuwa siku za mwisho. Kwa hivyo hii ndoto hii ni ya maana sana kwetu sisi, maana inazungumzia siku za mwisho. Lakini hapa kuna ibada mbili. Waganga walishindwa kuelewa tafsiri. Wale walioelewa tafsiri ni akina Danieli, waliomba Mungu akawapa tafsiri. Waganga wakashindwa. Sasa wacha nikuonyeshe waganga, nikwambie waganga wa siku hizi, kama mwingine ambaye anakula pesa ya kinyozi anaitwa Uuri, huyo ni mganga. Unajua, unaona kama mchezo iko wapi nini bana?
Ndio mwalimu.
Ile mouse.
Mouse nilikupatia mwalimu.
Labda angalia nilipea wewe ndio ulibeba hizi vitu ukaweka kwa bag.
Itisha hawa jamaa karatasi. Wewe leteo karatasi ya red. Iko karatasi ya red hapo.
Hawa manabii. Hebu nisaidie. Kitabu kinaitwa Isaya 8 mstari wa 19. Isaya 8 mstari wa 19. Inasemaje?
Patia mwalimu.
8:19. Kitabu ni cha Isaya. Biblia inasema
Aha, Biblia inasemaje?
8:19 inasema hivi: na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo,
watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona.
na kwa wachawi, waliao kama ndege, na kunong'ona, Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai?
Maandiko Aha.
Inasema je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawa sawa na neno hili,
ikiwa hawasemi sawa sawa na neno hili,
bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Zungusha hii, ondoa kidogo pande hii, peleke pande hii. Tutahubiri tu na shida shida, lakini bado tutapita. Aha, waende kwa sheria na ushuhuda. Wakati watakwambia uende kwa wachawi, usiende. Utawajuaje ni wachawi? Wakiwa wanaenda kwa sheria ya Mungu na ndani ya neno. Lakini kama hawaendi sawa sawa na neno, hao ni wachawi. Sasa Nebukadneza akaenda kwa wachawi. Sasa wacha nikuonyeshe hawa wachawi hawa.
Raila Amolo Odinga is now baptized. I baptize you.
Sikiliza huyu jamaa. Huyu jamaa msikilize, anajiita nabii, lakini kwa mujibu wa Biblia ni mchawi na ni mganga kwa sababu ya kile anachokisema cha uongo. Sasa tutajuaje? Wacha tumuweke hapo. Tutapaga, wacha hii corona ikuje, tukuje sasa.
Nilitaka mkutane.
Tukuje raudi tu.
Msichoke. Asante kwa kubeba, msichoke.
Msichoke. Msichoke, muongeze mtu mmoja pale wasichoke.
Msichoke, muongeze mtu mmoja pale wasichoke.
I tell you, I wanted you to meet the mighty prophet of the Lord.
Nakwambia, nilitaka mkutane na nabii mkubwa wa Bwana.
And when the Lord comes to speak with him,
Na wakati anapokuja kunena naye,
Sikiliza, wakati Mungu anakuja kunena na yeye huyu, sikiliza vile Mungu anasema.
Bwana anakuja kunena naye.
karibu nikuchape na microphone.
Anataka kuchapana.
When the Lord comes to speak with him,
Wakati Bwana anakuja kunena naye, Baba, katika ndoto, anapokuja kwake, kila wakati anamuita,
the Father, in the dream, when he comes to him, he always calls him. He calls him, my Lord.
anasema Bwana wangu,
Mungu anauita huyu jamaa my Lord. Hata kama unakula ugali na miwa, inawezekana? Ati Mungu aite Uri bwana wangu, my Lord. Sasa huyu akiwa Lord wa Mungu, Mungu atakuwa nani kwake? Yeye atakuwa ndiye mkubwa kuliko Mungu. Na watu wamejaa hapo, hao wote wamerogwa hawa. Kweli hakuna mtu atafuata huyu jamaa akiwa na akili timamu, hakuna. Lazima uharibiwe kwanza akili ndio umfuate. Haya, sikia uongo mwingine.
My Lord, look what they have done.
Bwana wangu, tazama kile ambacho amefanya.
Upuzi kando. Upuzi kando.
Upuzi kando.
Did you hear what I told you today?
Je, ulisikia kile nilikwambia leo?
Did you understand?
Je, ulielewa?
Okay.
Sawa.
And then he comes and he stands and looks at him from a distance.
Ati Mungu anakuja anasimama mbali, anaangalia Uri, amesimama mbali. Anakuja anasimama mbali na
Anakuja na anasimama na muangalia kwa umbali.
Then he says, this is the most powerful prophet that I have ever sent.
Kisha anasema, huyu ndiye nabii wa nguvu zaidi ambaye nimewahi kumtuma.
Huyu ndiye nabii mkubwa kuliko wote huyu. Ati ndio Mungu alisema. Ati yeye ni mkubwa kuliko Isaya, ni mkubwa kuliko Yohana. Huo si huo. 11:12 Mathayo. Tuulize Mungu, ni kweli? Inawezekana? Soma andiko. Ameenda kinyume na Mungu. Sasa huyu ni mchawi. Ndio unaona anadanganya watu waseme Mama Rusa amefufuka, Mungu wetu. Sasa amefufuka, mnatakaje?
Social distance, eh?
Mnatakaje? Maana amefufuka. Soma andiko.
11:12.
Ndio.
Biblia inasema hivi, tangu siku za Yohana Mbatizaji
Inasemaje? Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa
hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Maliza.
Kwa maana manabii wote na Taurati
Manabii wote na Torati
walitabiri mpaka wakati wa Yohana.
Umesoma 11 ngapi?
11:12.
Hebu anzia 11.
11:11. Amini amini nawaambia,
Amini amini nawaambia,
hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake,
hajatokea mtu katika uzao wa wanawake aliye mkuu, aliye mkuu
aliye mkuu, aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji.
Na huyo amesemaje?
Yeye ni mkuu.
Sasa tukubali Biblia ama yeye? Biblia ikasema kama wameenda kinyume na neno wanaitwa waganga, wanaitwa wachawi. Kwa hivyo huyu ni mchawi wa kwanza, epukana naye. Haya, mchawi wa pili.
Pastors, are you ready? You want something?
Ameroga hawa. Wanasema injili iende mbele na wako na kifagio. Sasa injili mbele inaendaje na kifagio? Injili. Wewe niambie injili iende mbele na kifagio. Wacha uone vile wanafanya na kifagio.
Wanaosha barabara, wametafuta maji na omo, wanaosha lami. Uhuru akuja apite na Range Rover. Injili inaenda mbele hivyo, muoshe lami hii. Hata injili inaenda mbele, injili iende mbele, muoshe lami. Wewe unaweza kuosha lami hivi ukiwa soba? Unaharibiwa akili kwanza, ndio ufuate watu kama hao. Wacha nikuonyeshe wengine wa mwisho, ndio tutawanyike tusije tukafungiwa mkutano.
Wa Bwana.
I wanted you to meet him.
Celebrate Jesus.
Huyu naye ana kanisa yake.
Now, we are supposed to eat the bread, but I want to eat special bread before they eat this.
Anawaambia watu wa kanisa yake, leo tunakula kitu leo.
If Jesus can turn water into wine, fish into his body, huh?
Hey. Ehe.
Loaves from the boy into what? Into what? Into his body. People can eat. So I'm going to give them food from above.
Yaani leo wanakula chakula
And they're going to eat for this year, 2014.
inatoka mbinguni chakula.
Huh? Huh? Some people are fasting, but they're going to eat the fulfillment from above. Wake up! Stand up! Stand up! Upright. Attention! Close your mouth. Okay, I see food outside. Look at that. Look at that food. Be quiet. Be quiet.
Angalieni.
Okay, go and eat. Go and eat.
Endeni mkule.
Go eat outside.
Yaani mmeenda kanisa.
Go quickly.
Mnaenda kanisa mnaambiwa endeni mkule. Chakula leo inatoka mbinguni. Angalia chakula kutoka mbinguni. Angalia. Yaani wanakula nyasi. Angalia. Kutafuna nyasi, kutafuna, kutafuna, kutafuna. Kutafuna, kutafuna, kutafuna. Ona, na walienda kanisa. Walienda kanisa, sasa kanisa imegeuka imekuwa ni mahali ya kukula nyasi. Wewe niambie, huyu mtu ambaye amefanya watu wakule nyasi ni pasta ama ni mchawi? Ni mchawi. Sasa wachui, haya tawanyikeni sasa. Tuendelee kusoma tusije tukafungiwa mkutano, maana hatutakikani tuchagamane namna hiyo. Sasa tawanyikeni kidogo ndio tuendelee. Sasa hawa wachawi hawakuweza kutafsiri ndoto hii, na usije ukawatumainia wachawi bado. Wale ambao walijua ndoto hii na tafsiri yake ni Danieli na wenzake, baada ya kuomba Mungu. Sasa ndoto hiyo ilikuwa inafananaje? Tusomee sasa Danieli 2:30. Danieli 2:30, soma sasa.
2:30.
2:30.
Biblia inasema hivi katika 2:30 kitabu ni cha Danieli.
Imesemaje? Ndoto hii kama hauijui, wacha nikwambie, Biblia imesema amemjulisha Nebukadneza vile kutakavyoenda siku za mwisho. Sasa kama haujui ndoto hii, utajuaje siku za mwisho? Hata corona wewe utakuwa unavaa tu barakoa ukiona corona kama ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, lakini ukisoma hii ndio utajua wenye corona ni akina nani, tutawajua. Soma andiko.
Lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima awe yoyote niliyo nayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe wapate kujua mawazo ya moyo wako.
Hey. Ehe. Iwayo yoyote. Ndio. Hey. Hey. Ehe. Nini? Twende.
Wewe e mfalme uliona na tazama sanamu kubwa sana.
Wewe Nebukadneza uliona na tazama sanamu kubwa sana.
Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, umbo lake lilikuwa la kutisha.
Na sanamu hii kichwa kilikuwa ni cha dhahabu safi,
Sanamu hii lazima ukamate. Kichwa kilikuwa ni cha dhahabu safi,
kifua chake na mikono yake ni ya fedha,
kifua na mikono hapa ni fedha,
tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba,
hapa tumbo mpaka kwenye viuno ni shaba,
miguu yake ni ya chuma,
miguu yake ni ya Za miguu ni chuma na udongo,
Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo
na wewe ukatazama bila nalo jiwe hilo
likaipiga sanamu miguu yake
halijagonga hapa. Hiyo jiwe haijagonga hapa, haijagonga hapa, imegonga miguu. Ilikuwaje?
iliyokuwa ya chuma na udongo,
Kumbe iligonga hapa, jiwe lilichongwa likatoka mlimani likaja likagonga hapa. Unaona hapa lilipogonga hapa, nini kiliendelea?
likavunja vipande vipande.
Likavunja hii sanamu vipande vipande, kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu.
Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunja vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari.
Maliza.
Upepo ukavipeperusha
Upepo ukavipeperusha.
hata pasionekane mahali pake. Na ile jiwe lililopiga hiyo sanamu
Maliza. Lile jiwe ambalo lilipiga hii sanamu
likawa milima mikubwa, likaijaza dunia yote.
likawa mlima mkubwa. Kumbe hiyo jiwe litagonga hapa, liharibu hii sanamu yote, na hiyo jiwe lijae dunia yote. Sasa tuko na kibarua kujua kichwa nini, kifua nini, tumbo, miguu, nyayo za miguu na hiyo jiwe. Tukishajua jiwe, basi tutakuwa tumemaliza hii, tuingie kwa hizi zingine. Sasa tunauliza tafsiri yake ni nini? Danieli 2:37.
2:37.
Na mungekuwa na kalamu na karatasi mnaandika hii maneno hii. Soma andiko.
Wewe e mfalme,
Wewe e mfalme,
u mfalme wa wafalme,
u mfalme wa wafalme,
na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme
na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu.
na uwezo na nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu,
Na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani.
wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote.
Juu. Maliza.
Wewe u kichwa kile cha dhahabu.
Wewe ndiwe kichwa cha dhahabu. Wewe Nebukadneza, wewe ndiwe kichwa cha dhahabu. Oh, Nebukadneza akasema, haya, mimi nikuwe kichwa cha dhahabu? Akasema, hapana, nitatengeneza sanamu yote iwe ya dhahabu. Alafu akaambia watu, kujeni muisujudie, kujeni muinamie. Ndio alikula nyasi miaka 7, kwa sababu alitaka kupiga Mungu. Yeye anasimamia head, kichwa cha dhahabu. Tupe habari.
Na baada ya zamani zako
Na baada ya zamani zako
utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe,
utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe,
na ufalme mwingine watatu wa shaba
na ufalme mwingine watatu wa shaba.
utakaotawala dunia yote.
Kumbe hizi ni falme. Babeli, ufalme mwingine, ufalme mwingine.
Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma,
Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma.
kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda. Na kama chuma kisetavyo, vitu hivi vyote ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta.
Twende. Endelea.
Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu
Kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake
na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ni ufalme uliogawanyika,
Kumbe ufalme huu ambao ni ufalme wa miguu, ufalme wa chuma, utakuwa ufalme uliogawanyika. Kwa hivyo ufalme wa nne utagawanyika. Alafu
lakini ndani yake zitakuwa nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo na matope na udongo wa matope. Na kama vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika.
Kadhalika na nusu. Twende.
Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao
Watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za binadamu,
kwa mbegu za wanadamu, lakini Kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo.
Kama vile chuma hakiwezi kushikamana na udongo.
Na katika siku za wafalme hao,
Na wakati wafalme hao wanatawala, Mungu wa mbinguni
Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao
atausimamisha ufalme ambao
hautaangamizwa milele.
Oh, kumbe wakati wa hapa vidole ni wafalme watakuwa wamegawanyika, na wakati wafalme hao wanagawanyika, Yesu atarudi. Wafalme wote wataisha, Yesu atarudi. Sasa hili tukuje tuendelee, naomba tuweke wimbo ambao utatuambia kuhusu hii vizuri, alafu tukuje sasa tuendelee kesho. Wewe sikiliza sasa wimbo hapa, sikiliza wimbo hapa. Hii ndio tofauti ya kuimba hivi. Siku moja shetani alileta nyokonyoko, akasikia dhitima, cheza kama umepigwa radi. Hiyo sasa sikia tofauti ya hizo nyimbo. Wimbo unahitajika ukuwe una message, si kusema shetani alileta nyokonyoko. Ati akasikia dhitima, cheza kama umepigwa radi, cheza kama umepigwa radi, kwa sababu ya mateke.
Sana na tunawakaribisha kwa ibada yetu ambaye tunaifanya siku ya Sabato, na tutawafundisheni kwa nini tutaweza kuwa wenye kumwabudu Mungu na kukusanyika siku ya Sabato. Tutakuja kuwafundisha mambo mengi sana kuhusu ibada ya kweli ya Mungu tukiwa hapa katika wiki inayokuja kuanzia kesho na kuendelea, mtoro na mtodogo. Sasa nitamkabidhi ndugu yangu Ramogi aweze kumalizia na kufunga kwa maombi. Asante.
Haya, asante mwalimu wangu kwa nafasi uliochukua kufunza watu maneno ya Mungu, naye natumai.